Jina naitwa Eliafile Lucas Sola, ni afisa habari kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania, lakini pia ni afisa habari ambaye ninashughulikia masuala ya uhabarishaji katika mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao kwa Kiingereza unajulikana kama Skills Development Fund SDF. Mfuko wa kuendeleza ujuzi yaani SDF ni mfuko unaolenga kuwezesha taasisi zinazotoa mafunzo ya kuongeza ubora na ufanisi katika kutoa mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi katika sekta sita za kipaumbele. Sekta hizo sita za kipaumbele ambazo zinalengwa na mfuko wetu wa SDF ni sekta ya utalii na huduma za ukarimu, sekta ya uchukuzi, sekta ya ujenzi, sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano yaani TEHAMA, sekta ya kilimo na kilimo biashara, pamoja na sekta ya nishati. Hizo ndizo sekta sita za kipaumbele ambazo zinalengwa na mfuko wetu wa kuendeleza ujuzi yaani SDF. Mfuko huu wa kuendeleza ujuzi SDF unasimamiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania na unatoa ufadhili katika taasisi hizo sita ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa leo katika maonyesho haya ya elimu ya ufundi pamoja na ufundi stadi tumeshiriki kwa sababu mfuko wetu wa kuendeleza ujuzi unatoa hayo mafunzo kupitia ufadhili katika hizo taasisi ambazo zinatoa hayo mafunzo. Kwa hiyo leo kwenye banda letu tuko na wanufaika baadhi ambao wamepata hayo mafunzo ya elimu ya ufundi na stadi za kazi kupitia kwenye hizo taasisi. Leo katika banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania na kwa kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF tuna wanufaika kutoka katika sekta ya utalii pamoja na huduma za ukarimu ambaye mtamuona, atawaonyesheni jinsi anavyofanya kazi zake. Huyu amejikita sana katika utalii wa kitamaduni, kwa maana ya kwamba yeye anazalisha bidhaa zile za kitamaduni ambazo hasa zinalenga kuhamasisha utalii na ana wateja wengi sana ambao atawaeleza yeye mwenyewe. Lakini pia tuna mnufaika mwingine kutoka sekta ya ujenzi. Yeye huyu amekuja na teknolojia au amekuja na ubunifu wa kutengeneza matofali ya kufungamana ambayo yanatumia saruji kidogo sana pamoja na udongo. Huyu naye mtapata nafasi ya kumsikia, atawaeleza jinsi gani ambavyo anatengeneza hayo matofali na atawaeleza ni kwa kiasi gani hayo matofali yanasaidia kupunguza gharama za ujenzi, ambaye naye pia ni mnufaika ambaye amepata mafunzo kupitia ufadhili wetu wa SDF. Lakini pia tutakuwa na wanufaika wengine ambao wametoka sekta ya kilimo na kilimo biashara. Hawa wanufaika wao walipata mafunzo namna ya kusindika bidhaa pamoja na kukausha nafaka kama mboga na matunda. Kwa hiyo nao tunao hapa leo, mtaona ni kwa jinsi gani ambavyo wanasindika zile bidhaa, wanazitoa, wanazichakata tangieni kutoka shambani na zinakuwa ni bidhaa ambazo zinauzika kwenye masoko. Wamefanya vizuri sana kwenye hilo eneo la usindikaji pamoja na ukaushaji wa mboga mboga na matunda. Nao pia mtapata nafasi ya kuwasikia hao wanufaika. Zaidi ya yote nizidi tu kuambia kwamba karibuni sana kwenye maonyesho haya ya elimu ya ufundi pamoja na ufundi stadi. Mkifika katika banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania mtakutana na wataalamu wengi sana ambao wanasimamia uendeshaji wa mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF. Watawapeni elimu nyingi sana na mtajua ni kwa namna gani huu mfuko wa SDF unasaidia vijana kutengeneza ajira, unasaidia vijana kujiongezea kipato. Asanteni, karibuni sana. Sasa naombeni msikie moja kwa moja kutoka kwa wanufaika wetu ambao tunao wamepata haya mafunzo, mpate kusikia kwa jinsi gani mafunzo ya kuendeleza ujuzi yamewasaidia.
Kwa jina naitwa Lomnyaki Lekole Laiza, natokea Mtwambo, mojawapo wa mnufaika kupitia TEA, chuo kilichopo Mtwambo FDC Mtwambo, na bahati nzuri nimeweza kusoma kupitia TEA mafunzo ya tour guide, namna gani ya kummanage mgeni kutoka nje na walioko hapa ndani, kwa sababu si mgeni tu mradi atoke nje, hata walioko hapa pia.
Namna gani ya kummanage. Na pia katika hiyo nani tulisoma namna ya entrepreneurship na maana kwamba jinsi gani ya kubuni biashara yoyote ya kufanya.
Ndio, wewe mbuni kitu gani?
Sisi kama sisi tuliweza kukaa kwa sababu katika eneo ninaloishi ni eneo la ufugaji. Hakuweza kuwa na biashara yoyote. Kulingana na kukaa, nikaamua kujisomea kuwa tour guide. Na tour guide namna gani ya kumueleza mgeni kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Katika kuendeleza hivyo nikaamua kubuni vitu vya culture za Kimasai ambaye ni hivi hapa. Ambaye mojawapo ni vibangili.
Ungeweza kuchukua kimoja ukaonyesha watazamaji.
Kuna hizi hapa. Mojawapo kibangili kama hichi inaonyesha kala ya Tanzania. Na hii kala ya Tanzania ina maana gani? Jinsi gani tunavyopenda nchi yetu. Unaweza ukavalia mkononi. Na vitu vingine ambaye tunatoa pia ni masomo jinsi ya culture tourism, kuhusu Masai wanavyokaa, kwa sababu Mto wa Mbu ni mojawapo ya eneo ambaye watu wanaekaa sehemu moja ni watu 125 katika eneo la Arusha. Sasa kulingana na kwamba kuna kabila nyingi, ni mojawapo ni kabila la Kimasai ambao wanaishi Arusha, nikaamua mimi kubenefit katika eneo hilo. Na nimeweza kunufaika kwa vitu kama hivi, pia kuweza kupata kiwanja, pia kupata pikipiki.
Kwa sasa hivi unaendesha familia vizuri.
Naendesha familia ile bado sijajenga.
Naitwa Sifa Lubasi, ni msindikaji wa vyakula, nakaa Dodoma.
Ndio.
Nilipata mafunzo kutoka shirika viwanda vidogo vidogo SIDO kwa ufadhili wa mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF. Kwa hiyo nikaweza kujifunza kuzalisha pilipili, kutengeneza unga wa lishe. Kwa hiyo nikaweza kuongeza aina ya bidhaa nilizokuwa nazo kuingia sokoni.
Ndio. Pengine umenufaikaje sasa na ujuzi huo kutoka kwa SDF?
Ujuzi umenufaisha kwa vile hizi malighafi nyingi ziko kwenye mazingira yetu, kama pilipili Dodoma ziko nyingi, unga wa lishe, nafaka Dodoma ndio nafaka nyingi sana Dodoma. Kwa hiyo nimeongeza pia uzalishaji wangu wa bidhaa na pia nimeongeza kipato.
Unawaambiaje pia kwa wakati mwingine SDF katika kuhakikisha kwamba wanatoa ujuzi kwa watu wengine, kwa maana wa facilitate ujuzi?
Hawa bado wanaendelea kutoa mafunzo, watu wajitokeze kujifunza na kuzingatia wanajifunza ili waweze kujiajiri. Wasikimbilie tu kuajiriwa. Unaweza kuajiri na kuajiri wengine. Hii miradi ya uzalishaji inaajiri watu wengi, kuanzia mashambani, kwenye kuchakata, kwenye masoko, kwenye maduka, kote tunakopeleka bidhaa. Unakuwa unatoa ajira.
Asante, naitwa Lisa Peter Mkuyu, ni mkurugenzi wa Roswin Enterprises. Kampuni yetu inajihusisha kuzalisha mvinyo na tuna wine za aina mbili, tuna Gogoni wine lakini pia tuna Roswin wine ambazo kuna ujazo wa aina tatu, kuna mils 750, lita 1 pamoja na lita 5. Karibuni sana with affordable price. Ningependa kutoa shukrani kwa taasisi hii ya Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa kuwa wao wametunufaisha sisi kama wajasiriamali ambao tumethubutu. Mwaka jana tuliweza kupata mafunzo kutoka shirika la kiserikali SIDO, ambapo wao walikuwa kama wadhamini wetu kwetu sisi hapa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa mara ya pili tumeweza kujipromote kwenye maonyesho haya hapa Jamhuri Stadium. Tunawashukuru sana kwa fursa hiyo.
Ndio. Na kwa wale ambao pengine hawajanufaika na mradi huu wa SDF, unawaambiaje kwa maana katika kuhakikisha kwamba wanachangamkia fursa hii nao pia wananufaika kama ambavyo wamenufaika?
Ningependa kuwakaribisha vijana wale ambao wana ndoto ya kufikia malengo yao, ambao wana ndoto ya kujifunza vitu mbalimbali kuhusu ujasiriamali, kwamba wakifika Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA hawajakosea kabisa, ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ajili ya ujasiriamali. Yes.
Jina naitwa Yusufu Omari Mchola, natokea Lindi. Ni mnufaika wa hii programu kupitia TEA. Nimepata mafunzo ya ufyatuaji wa tofali za kufungamana pamoja na ujenzi. Pia nimepata mafunzo ya ujasiriamali. Katika haya mafunzo nimeweza kunufaika kwa kwanza kupata elimu ya ujasiriamali. Imeniwezesha kubuni hii programu kuifanya iwe kama kazi, kwa sababu mwisho wa siku nategemea kufungua kiwanda changu pale Mungu atakaponijalia, ili nifanye hii sasa uzalishaji uwe mkubwa zaidi. Mafanikio niliyoyapata kupitia hii, kwanza nimeweza kujitambua.
Unajua, unavyoifanya hii shughuli mwanzo unaweza kuidharau, lakini kadiri unavyopatiwa elimu unazidi kujitambua zaidi. Kwa hiyo wametuwezesha kwanza tunajipatia kipato kupitia hii program, pia tunapata kufahamiana na watu mbalimbali kadiri tunavyokutana maeneo tofauti tofauti. Pia kupitia huu mfuko umewezesha sasa jamii kupata majumba yenye gharama nafuu, nyumba yenye thamani kubwa kwa gharama nafuu, kwa sababu tofali hizi unatumia tofali zenye kiwango kikubwa cha udongo na saruji kidogo. Kwa hiyo mjenzi anakuwa anatumia gharama nafuu, na hata katika ujenzi wake tunaona hutumii saruji kwa ajili ya kudengea, unatumia tu kupachika. Kwa hiyo kupitia kupachika unakuwa umeokoa gharama ya matumizi ya nani. Pia kupitia ujenzi huu unaokoa ule uharibifu wa mazingira, kwa sababu kwa kule vijijini ujenzi wao umezoea wa miti. Sasa kupitia huu ujenzi ambao ni wa gharama nafuu, ambaye hata mtu wa kawaida anaweza akajenga, unaweza kuona ule uharibifu wa miti tena unakuwa unapotea. Kwa hiyo tunakuwa tumetunza mazingira.
Ndio, na pengine kwa mtazamaji ambaye anakuwa anatazama, mchanganyiko wa matofali haya unachanganya na udongo aina gani ambao unatokea material ya namna hii?
Udongo wowote unaweza ukatumia kwenye ujenzi, lakini kwenye ujenzi wa tofali hizi ni tofauti kidogo. Tunatumia ule udongo wenye kiwango cha mfinyanzi kuanzia 10% hadi 40%. Kwa sababu ikiwa pungufu ya 10% huo udongo haufai, kwa sababu hautoweza kushikamana vizuri, na ukiwa kiwango cha 40% na kuendelea hautofaa, kwa sababu itajenga tope, kwa sababu tunatumia teknolojia ya mkono, au udongo hautoweza kuchanganyika vizuri, na hata hivyo utakuwa unatumia kiwango kikubwa cha saruji, kitu ambacho maana halisi ya gharama nafuu itakuwa imepotea. Kwa hiyo nashauriwa utumie udongo ule ambao una kiwango kidogo cha mfinyanzi. Na tunatumia kupima kupitia jaribio la chupa na kasha. Jaribio la chupa litakusaidia kujua huu udongo unafaa au ufai, na pia jaribio la kasha litakusaidia kujua kiwango cha unyaufu cha hizi tofali. Kwa hiyo itakupelekea kujua ni kiasi gani cha simenti nitumie, kwa sababu mfuko mmoja unaweza ukatoa kuanzia 75 hadi 110 kutegemeana na aina ya udongo. Kama ni kiwango cha udongo kinafikia mfinyanzi ni 10%, basi unaweza kupata hadi tofali 110, kwa sababu udongo utakuwa mwingi, saruji kidogo. Ila kama mfinyanzi utakuwa mwingi, basi utabidi utumie saruji nyingi kidogo, kwa hiyo itapungua, utakuwa unatumia 75. Sasa unaweza kuona kwamba hizi tunapata tofali nyingi kwa mfuko mmoja, ila ule ujenzi wa kawaida unapata tu 30 na kwa hiyo unaweza kuona hapa tumekuokolea gharama kubwa kwenye ujenzi wako. Kwa hiyo utakuwa unapata nyumba yenye thamani kubwa kwa gharama nafuu kabisa.
Ndio, wanufaika unawaambiaje kwa maana ya wale ambao wamenufaika na wale ambao pengine wanahitaji kunufaika kwa neno lako moja?
Kwa wale walionufaika, ninawaambia tu kwamba kikubwa ni kupambana. Baada ya kupata mafunzo tena yasikae tena kwenye kichwa, waende kwenye vitendo moja kwa moja. Kwa sababu kupitia haya maonyesho unaweza kuona kwamba wahitaji ni wengi, lakini tu bado hawajapata fursa ya kutambua. Sasa unavokaa nayo kichwani ukiamini kwamba soko hakuna, kumbe tu ulifanyii kazi, huwezi kuona maslahi yake. Lakini ukifanya kwa vitendo, unaamini utatoboa na hutolalamika tena kuhusu ajira, kwa sababu hii kazi inakusaidia hata usipate ajira, unaweza kujiajiri mwenyewe na ukawaajiri watu. Na wale ambao hawajanufaika basi wana nafasi ya kujifunza, kwa sababu sisi tuliojifunza ni wachache, lakini kupitia sisi unaweza kuwatoa mafundi wengine zaidi.